Na Pyramids.
Alishia kucheza naye.
Huyu Pyramid kwanza tumuondoe.
Kwa nini?
Huyu atadua kama ikiwezekana tumsomea. Yaani Yanga kukutana na Rivers ama na hiyo sehemu Alger.
Kwa nini ametengwa Pyramids? Hali ya kuwa katika kundi lake alienda kwa kusuasua mpaka akaongoza kundi.
Hawa watu ndio ambao narudia kusema unapokutana nao robo finali wanabadilika mzee. Wanakuwa sio wale kabisa mpaka unashangaa. Na
Tukigeuza upande wa pili wa shirikisho, Yanga anaondoka akiwa ni kilele. Kikubwa zaidi anaanzia ugenini, moja ya faida. Je, kuna faida gani ya kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani kabla ya kwenda kuwatazama wapinzani ambao atakutana nao?
kuanzia ugenini ina faida kwa sababu jinsi ambavyo mtajipanga na kwenda ku approach ule mchezo wenyewe. Kumekuwa na advantage kubwa sana kwa timu za ukanda wa kaskazini na magharibi. Hao wanajua sana kucheza mechi za nyumbani ama za ugenini. Wanapoanzia ugenini wanajua tunaanzia ugenini tunaenda kufanya nini. Wanaporudi nyumbani wanajua ni kitu gani wafanye. Let's say tukirudi tena pale pale. Mimi napenda sana kutumia mfano ambao umetokea kwa Al Hilal na Al Ahly. Al Hilal walikwenda sare pale Omdurman dhidi ya Al Ahly. Lakini angalia ambaye mtu anaenda kumalizia nyumbani. Yaani yale maandalizi ya mchezo unajua kabisa kwamba hawa jamaa washapita. Sasa wewe ndio mgeni ambaye unakwenda ugenini. Unasikiliza kile ambacho kinaandaliwa, watu wanakusubiri, unajua eh? Wanakusubiri na wanakutengenezea pressure. Ni wazi kwamba unatoka kwenye mchezo. Kwa hiyo yule ambaye anakuja kumalizia nyumbani amekuwa na faida kubwa sana kama atajipanga vizuri ugenini. Na nafikiri ukianzia nyumbani, amini kuanzia ugenini ni bora zaidi kuliko kuanzia ugenini.
Euro milioni 1.5 ndio thamani halisi ya kikosi cha Pyramids. Miongoni mwa wapinzani ambao wataenda kukutana na Yanga, US Alger alishia kucheza na Yanga, lakini pia ana possibility ya kukutana na Yanga. Na mwisho kabisa ni Rivers United ambaye shughuli yake huyu ndo aliharibu shughuli, akalitia mchanga tu, akalitia nazi, super akaitia nazi. Hawa watatu ni yupi salama kwa Yanga kukutana naye?
Yanga alishacheza na Rivers nakumbuka. Kama umesema hiyo sema Alger. Umemtaja na Pyramids.
Pyramids pia alishia kucheza naye.
Huyu Pyramid kwanza tumuondoe.
Kwa nini?
Huyu atadua kama ikiwezekana tumsomea. Yaani Yanga kukutana na Rivers ama na hiyo sema Alger.
Kwa nini ametengwa Pyramids? Hali ya kuwa katika kundi lake alienda kwa kusuasua mpaka akaongoza kundi.
Hawa watu ndio ambao narudia kusema unapokutana nao robo finali wanabadilika mzee. Wanakuwa sio wale kabisa mpaka unashangaa. Na tumesema Yanga ana faida moja, anaanzia ugenini, anakuja kumalizia nyumbani. Kwa timu za ukanda wa namna hiyo kutoka kaskazini kuja Afrika Mashariki, wanapoanzia nyumbani wanaitengeneza kikosi chao katika mazingira ya ushindi mnene. Wanajua nini faida za kwenda kucheza ugenini, nini faida za kwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo matayarisho wao ni kupata ushindi, sio goli moja. Wao wanaamini kutoka nyumbani sare kama umepoteza mchezo na kufunga goli moja nyumbani kana kwamba umepoteza mchezo. Kwa hiyo ni timu ambazo wanaziogopa sana hizi timu ambazo zinajua kucheza ugenini na zinajua kucheza nyumbani. Ukikutana nazo katika mazingira ya namna hii, kwangu mimi naziogopa sana. Pyramids of course, ni timu ambayo ina kikosi cha, tunasema kikosi chake ama uwekezaji wake ni mkubwa katika fedha. Tajiri, pesa ipo na wamekuwa na miundombinu vizuri na wanalitaka sana kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo nazitazama katika wakati mgumu sana kwa timu yetu ya nyumbani Yanga. Lakini USM Alger, tukija kwa Rivers, Nigeria ni Nigeria wale wale. Jinsi ambavyo tutajipanga basi ndivyo ambavyo tutaenda nao. Hawawezi kusumbua. Na katika hayo ambayo nazungumza, Pyramid kwangu mimi naona wanaweza kawa tishio zaidi.
Rivers.
Rivers United hapana, sio timu za Nigeria kwa miaka hii naweza kusema katika miaka hii 10 ni sisi wenyewe tunateleza tu, lakini si timu za kutisha.
Tukirejea katika kikosi cha Yanga, wamekuwa na machaguo mapana sana ya wachezaji kuanzia idara ya ulinzi, golikipa na hata mbele. Je, unaiona nafasi ya baadhi ya wachezaji ambao wako katika kiwango bora kwa muda huu kuendelea kusalia kunako kikosi cha Yanga?
Mimi nafikiri Nabi ni miongoni mwa walimu wazuri sana. Ametengeneza kikosi ambacho anawatrain katika mazoezi. Leo anaweza kusema Baka atacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, jambo linaenda. Leo anaweza kusema Dickson Job atacheza na Bakari, jambo linaenda. Atasema naamini Job atacheza na Ibrahim Abdallah, jambo linaenda. Kibwana Shomari, Juma Shabani. Kwa hiyo hakuna wasiwasi. Na hii tunasema ndio mwalimu ambaye anaweza akatengeneza kikosi chake kutokana na mashindano ambayo anakwenda kucheza.
Sio tu kwenye NBC Premier League, sio kwenye Kombe la Mapinduzi, sio kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, sio kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo mwalimu mzuri, mwalimu mwenye vision ya mbele anatengeneza kikosi chake kutokana na tournament ambazo anakwenda kushindana. Na tumeona miongoni mwa wachezaji ambao amewatrain na wanafanya vizuri, na miongoni mwao pia wamechaguliwa mpaka timu ya taifa ni Ibrahim Abdallah Bacca. Kwangu mimi wakati natangaza mechi ya Yanga nafikiri kombe la shirikisho la Azam Sports, nilisema kwamba miongoni mwa wachezaji wazuri ambao hapo baadaye Yanga watakuja kufurahika nao ni Ibrahim Abdallah Bacca. Na of course sasa hivi anafanya vizuri sana. Juzi na Mazembe amemaliza, timu ya taifa alikuwa anamaliza. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye kikosi cha Yanga mwalimu anaweza kaamka tu akasema pengine kama hakutakuwa na injury yoyote. Kwangu mimi sina shaka na mchezaji yoyote wa Yanga kwenda kuanza kwenye kikosi.
Tukitoka huku tukirejea kwa Simba, idara ya kiungo ni kama inatilia shaka pindi anapokosekana Mzamiru kutengeneza double pivot na Kanuti, mmoja wapo akibaki tu ndani ya kiwanja inakuwa ni changamoto. Unadhani kuna haja ya wao kutafuta mbadala, na kama unatafuta kiungo mbadala, ni kiungo gani halisi anafaa kwenda kutibu tatizo ambalo lipo katika idara ya kiungo?
Mimi nafikiri Simba wenyewe wanajua. Simba wanajua kwamba wapi kuna sheki, wapi wanahitaji kufanyia matibabu. Wamekuwa na sajili za wachezaji takriban 5-6, lakini kwa bahati mbaya hawajaingia katika kikosi cha kwanza direct. Umeona, na kutoa msaada kwa wale ambao wanacheza. Tumekuwa tukimuona Muzamiru na Sadio Kanute ambao ndio wanapambana katika safu ya kiungo. Lakini kuna wachezaji wenye kariba wanaocheza safu ya kiungo walisajiliwa Simba, lakini hawapati nafasi ya kucheza kutokana na viwango vyao pengine, si ndio? Ismail Sawadogo alikuja tumemuona, kaja kama Kapama Nasoro tumemuona, lakini hata safu ya ulinzi kama Mohamed Ouattara, umeona, tumemuona Victor Akpan huyu hapa huko, wametoka mkoa wameenda kule EF. Kwa hiyo kwa Simba wao wanalijua wenyewe kwamba wapi kuna sheki na wapi ambapo Simba wanapocheza, kwamba mwana Simba yoyote, mshabiki wa Simba au Mtanzania katika michuano mfano ya kimataifa kuzisupport timu zetu, ukiangalia safu ya kiungo ya Simba unaomba Mungu kwamba Sadio Kanute na Muzamiru wasipewe kadi. Unapopewa kadi, bi maana kwamba ubunifu utapungua unapokosekana katika mechi endelevu.
Bruno Gomes Barroso ni kama sasa wa kuelekea kingoni mwa ligi kuisha, amekuwa akiimbwa sana na hususan huenda tu akaonekana kwenye mitaa fulani hivi ya hapa jijini Dar es Salaam. Napenda umzungumzie ni kiungo wa namna gani kwa upande wako?
Ni kiungo mzuri, kiungo anayefunga, kiungo mwenye target, kiungo mwenye kutengeneza nafasi, mwepesi. Ni kiungo yani Bruno Gomes huwezi CV yake inajionyesha tu pale kiwanjani. Anajua nini timu inataka nini, anajua. Umeelewa eh? Kwa hiyo nafasi ambazo zinatengenezwa na Singida mfano katika mbili tatu zikimkuta katika sehemu nzuri mbili anafunga. Alafu set pieces hizi anafunga. Juzi tumeona na Mbeya City kule Liti, ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana ya.
Stephane Aziz Ki baada ya majeraha kiwango cha panda shuka, watu wengi wametoa doubt kuhusiana na yeye, lakini wapo ambao wamesema ni majeraha ya muda mfupi ambayo anapitia na hususan ni ile bandage ambayo alikuwa akivaa katika mguu wake wa kulia. Mimi nadhani umemfuatilia vizuri Stephane Aziz Ki kabla ya hapa na baada ya kutoka katika ardhi ya Tanzania. Ningependa pia naye umzungumzie.
Aziz Ki si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri. Ametoka kwenye ligi ya kanda wa Afrika Magharibi, amekuja Afrika Mashariki kukopa tu moja kwa moja, wakati mwingine kwa wachezaji sio kwake tu inasumbua. Lakini tumeona jinsi alivyokuja, ameweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wametoa msaada mkubwa kwenye klabu ya Yanga. Na hapa katikati kumekuwa na zile injury ambazo kimwandama, of course mchezaji yote anapopata injuries ule ubunifu wake unapotea. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja anaingia na tumeona amefanya makubwa katika muda mfupi ambao amekuwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Tumalizie na dabi ya Kariakoo tarehe 16 mwezi wa 4.
Hiyo bwana watauana. Tena itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani huu.
Naam.
Kwa hiyo hiyo dabi hiyo tunasema tusubiri tuone tarehe 16.
Itaeleweka.